Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa hivi hapa tunavyozungumza nipo kwenye akaunti ya Zari Boss Lady, mrembo kutoka nchini Uganda, ambako kwa sasa hivi tunafahamu yuko South Africa huko anaupiga mwingi, au sio? Zari Boss Lady bwana, by the way ni kwamba kwa sasa hivi kwenye mfungo huu wa Ramadhani amekuwa ni mtu ambaye kajitoa kidogo kwenye mitandao ya kijamii. Yale matashiti tofauti tofauti ambayo alikuwa anafanya kipindi kile ambapo Ramadhani haijaingia, basi kwa sasa hivi hayafanyi tena. Watu walikuwa nadhani kwamba Zari Boss Lady hata uheshimu mwezi mtukufu kutokana na kwamba yeye anachanganya changanya sana dini, mara kwenye Ukristo mara kwenye Uislamu, lakini Zari Boss Lady ameweza kuheshimu sana mwezi mtukufu. Tunaweza tukasema kwamba hata baadhi ya watu ambao wako serious kuliko hata Zari Boss Lady. So Zari, kiukweli hongera sana kwenye hilo, watu wamempongeza sana kwenye hilo, na amekuwa ni mtu wa kujistiri sana toka mwezi mtukufu ulipoingia. Zari Boss Lady ameachana na yale mavazi yake tofauti tofauti ambayo kidogo alikuwa analeta mushkeli kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa sasa hivi Zari Boss Lady anajistiri kwelikweli na ametoka kwenye mitandao ya kijamii hasa huku Instagram ndo kapotea kabisa. Na picha yake ya mwisho ilikuwa ni tarehe 14 Aprili. Mpaka leo hii tunavyozungumza ni tarehe 29 Aprili. Unaweza kuona hapo kuna siku kama 15 hajaposti chochote, takriban wiki mbili hajaposti chochote kwenye akaunti yake ya Instagram. Si mtu wa hivyo, si mtu wa kawaida, lakini ndo hivyo, kwa sababu ya mwezi mtukufu basi inabidi auheshimu mwezi na aache kuletaleta mambo ambayo hayafai kwenye jamii, au sio? Sasa Zari Boss Lady bwana, leo siku ya Ijumaa tarehe 29 Aprili ameweza tena kuposti picha nyingine bwana, kwa mara ya kwanza toka wiki mbili zimepita. Ameposti hapo picha katika mwonekano fulani vya amazing kweli kweli, kama ambavyo nimetoka kukwambia kwamba Zari bwana kwenye huu mwezi mtukufu anajistiri sana, kaushungi nini anapiga, wanasema kwamba anafanyaje sijui anajislay ushungi sijui anajifanyaje, unajua zile kwamba unapiga tu mavazi yako simple, lakini unafunika kichwa chako kwa ushungi ulio safi. Na Zari Boss Lady bwana, baada ya kuposti hiyo picha akaja akasema kwamba Mwenyezi Mungu apokee, kwamba Mwenyezi Mungu tunaomba pokea maombi yetu tunapoelekea katika mwezi mtukufu, kwamba tunapoelekea katika mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba Mwenyezi Mungu tafadhali pokea maombi yetu tunapoelekea mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa unaweza ukaona kwamba mdada huyu bwana pia na yeye aliweza kufunga kwa sababu ameweza kukumbuka kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba Mungu, tunapoelekea mwishoni mwa Ramadhani, basi tunaomba upokee maombi yetu. Unaona, so kuna maombi tofauti tofauti ambayo kila mmoja anakuwa anayaomba kwa imani yake, kwa jinsi ambavyo anahitaji. Na Zari Boss Lady bwana anawakumbusha kwamba jamani, mtakapomuo amkumbuke kumwomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atapokea maombi yetu tunapoelekea mwishoni mwa mwezi mtukufu. Anajiita Dominic amekuja na kusema Zari Boss Lady Big Zari. Zari akaja akamjibu Dominic akamwambia yes queen. Huyu hapa anajiita Brenda kaja akasema kwamba amen thumma amen. Anasema my baby you look so stunning mashallah. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba moving higher and higher, kwa sababu kwamba my favorite by Zarina Hassan, uko nao saa ngapi? Wanaulizana time kwamba huko kwa sasa hivi bwana ni saa ngapi? Anasema wewe ndo umekuwa sababu kubwa ya mimi kuwa na hamu ya kuvisit Uganda. Anasema siku moja I hope nitakutana na wewe my beautiful mama. Unaona, so huyu hapa anasema kwamba yeye Zari Boss Lady ndo sababu kubwa ya kumfanya huyu anajiita Limits kwamba bwana kuvisit Uganda. Omari Zahila kaja akasema amen. Anajiita Hamza Kasimu akaja akasema are you still alone? Kwa sababu bwana kuna hizi tetesi za kwamba yeye pamoja na mpenzi wake ambaye ni Dark Stallion, no, nani yule alikuwa anajiita kama jiita nani yule, nimeshamsahau jina lake.
By the way, wameshaachana sasa. Zari Boss Lady inawezekana akawa yuko single, so huyu hapa anamuuliza, "Are you still single? Are you still alone?" Lakini ndo hivyo, kama ameuheshimu mwezi mtukufu basi hawezi hata kupokea tena mwanaume mwingine kwenye maisha yake. Before huu mwezi mtukufu haujaisha, labda mpaka uishe, basi mambo mengine atafuata. Kwa sasa kwamba ito amekumisi mwaya, kwa sasa kwamba amin ya rabbi amin, amin ya rabil amin aramin. Huyu mwingine sasa kwamba fantastic my sister, amen, you look good mashallah. Sasa kwamba umependeza sana Zari Boss Lady. Huyu mwingine akaja akasema Zari, kumbe umeuheshimu mwezi mtukufu, hongera sana, be blessed madam boss. Mwingine sasa kwamba amin ya Allah. Mwingine sasa kwamba marazali lonaka straight, sijui na maana gani. Kwa sasa kwamba I Costa Teach sasa kwamba Zari Boss Lady, Zaria Nigeria. Hey, haya bwana, kwa sasa kwamba la boss wa ukweli Zari Boss Lady. Sasa kwamba thumma amin Zari Boss Lady the boss lady herself. Kwa sasa kwamba miss you mama, nakuja lini Tanzania? Sasa kwamba another person in your name. Huyu hapa ameleta taarifa kwamba bwana, kuna mtu ambaye anatumia jina lako kuwaibia watu pesa through WhatsApp. So anasema be careful. Zari Boss Lady akaja akasema kwamba report and block. I have said enough about this issue. Let the wise listen. Kwamba bwana, mimi nishasema vya kutosha kuhusiana na matapeli. So acha wale ambao ni waelewa waelewe. Lakini wale ambao bado vichwa vyao ni maji, basi wacha waendelee kuibiwa. Zari Boss Lady bwana ni moja kati ya watu ambao watu wengi wanatumia jina lake kuibia watu pesa na mwisho wa siku anakuja kumtafuta Zari na kuona yeye ndio mwizi. Kwa hiyo sasa huyu hapa ameleta taarifa nyingine kwamba bwana kuna mtu anatumia jina lako kuibia watu through WhatsApp, au sio? So Zari anasema kwamba ripoti na uweze kublock, lakini pia nishasema vitu vingi sana kuhusiana na hizo issue. So acha wale waelewa wanielewe, lakini wale ambao hawataki kuelewa basi wacha wasiendelee kuelewa. Kwa sababu kwamba not the little Zari Boss Lady, the big one. Kwa sababu kwamba oh, that shoes is everything to me. Amependa kiatu. Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.